أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. Tunaendelea na darasa yetu ya kitabu Sharhu Durusi Almuhimmati Li'ammati Al-Umma lil-Allama Abdul Razzaq Ibn Abd al-Muhsin Al-Badri hafidhahu Allah ta'ala. Leo biidhnillahi tabaraka wa taala wa bimashiatihi subhanahu tunaingia katika darsu rabi'u, somo la nne, na hili somo limefuata baada ya kumaliza somo la tatu. Somo la nne linasema aqsamu tauhid wa aqsamu shirki, vigawanyo vya tauhidi na vigawanyo vya shirki. Qala Sheikh rahimahullahu ta'ala, amesema Sheikh rahimahullahu ta'ala, ad-darsu rabi'u, somo la nne, aqsamu tauhid wa aqsamu shirki, vigawanyo vya tauhidi na vigawanyo vya shirki. Bayanu aqsamu tauhidi, ubainifu wa vigawanyo vya tauhidi. Wa hiya thalathatun, navyo vya aina tatu. Tauhidi rububia, kwanza tauhidi rububia, wa tauhidi uluhiyya, na tauhidi uluhiyya. Tauhidi rububia ni tauhidi ya kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala katika uendeshaji wake na katika uumbaji wake. Wa tauhidul uluhiyya, na tauhidi ya kumpokesha Allah katika ibada zake, Allah ukawa unamwabudia peke yake na usimshirikishe na chochote kile. Wa tauhidul asma'i was sifat, na tauhidi ya kumpokesha Allah katika majina yake na sifa zake. Qala, anasema Shekhe, amma tauhidur rububiyya, ama tauhidi rububiyya fahuwa al-iman, nayo ni kuamini bi anna Allah subhanahu wa ta'ala, ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala al-khaliq, kwamba yeye ni muumbaji, likulli shay'in, ni muumbaji wa kila kitu, wal mutasarrifu fi kulli shay'in, naye Allah ndiyo mwenye kusarrifu katika kila kitu, kwa maana Allah yeye ndiyo mwendeshaji wa kila kitu na yeye ndiyo mwenye kupanga kila kitu. La sharika lahu fi dhalika, Allah hana mshirika katika hayo chochote kile, kwa maana katika chochote hana mshirika. Wa amma tauhid al-uluhiyya, ama tauhid al-uluhiyya fahuwa al-iman bi anna Allah, nayo ni kuamini ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala huwa al-ma'budu bihaqqin, yeye ndiyo mwenye kuabudiwa kwa haki, la sharika lahu, hana mshirika, fi dhalika, katika jambo hilo. Wa huwa maana la ilaha illa Allah, nayo ndiyo maana ya tamko la la ilaha illa Allah. Fa inna maanaha, kwa sababu maana yake tamko hilo, la maabuda haqqin illa Allah, hakuna mwabudiwa wa haki isipokuwa Allah jalla jalaluhu. Fa jami'u al-ibadat, basi ibada zote ambazo zilizokuwa zimewekewa sheria, min salatin, kuanzia sala, wa saumi, na funga, wa ghairi dhalika, na mengineyo, kwa maana na ibada nyinginezo sio kwa hizo, yajibu ikhlasuha lillahi wahdahu, ni wajibu kupokeshwa kwake ibada hizo zifanywe kwa ajili ya Allah peke yake. Wala yajuzu sarfu shay'in minha lighairihi, wala haifai kubadilisha chochote kile katika.
Ibada hizo kuzifanya kwa mwingine asikuwa Allah jalla jalaluhu. Wa amma tauhidu al-asma'i was-sifat, ama tauhidi ya majina ya Allah na sifa zake, fa huwa al-imanu bikulli ma warada fi al-Qur'an al-Karim, nayo ni kuamini kwa kila yale ambayo yalikuwa yamekuja katika Qur'an al-Karim au al-ahadithi sahihati, au hadithi ambazo kwa sahihi, min asma'illahi wa sifatihi, kuamini katika aya zilizokuja zikaelezea majina ya Allah au hadithi ambazo zilizokuja zikaelezea majina ya Allah na sifa zake. Wa ithbatuha lillahi, na kuthibitisha kwake kwa ajili ya Allah wahdahu, peke yake, ala wajhi laiqin bihi, juu ya njia ambayo allaiqi bihi, ambayo inaendana na inahusiana na yeye Allah subhanahu wa ta'ala, min ghairi tahrifin, pasi na kubadilisha, wala ta'til, wala kubadilisha maana zake. Ta'til maana yake ukazitoa maana ambazo zilizokuwa zimewekwa katika mweko wake ukaziweka katika mweko mwingine, ukawa zile maana ukazifanya kama hazipo. Kwa lugha nyingine unazifanya kwamba negligible, yani kwamba ukazileti sasa na zero, kwa maana ikawa kwako wewe haziathiri chochote, bali wewe una yako mengine. Kwa hiyo ndio akasema kwamba kubadilisha ile maana iliyokuja katika yale majina. Nini maana yake? Maana yake kwamba majina unalitaja as-sami'u, lakini unasema bila as-sami', bila kusikia, al-basir bila basar, yani ikawa kwamba unayafanya tu yale majina lakini haleti athari yote, kwa maana maana zake ukaziondosha. Ndio maana ukasema kwamba maana yake ni kulifanya kwamba lile jina au sifa ukaifanya kwamba negligible. Wala takyif, wala kuleta kaifia, wala tamthil, wala kumithilisha. Amalan biqaulihi ta'ala, hali ya kufanyia kazi kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala pale aliposema qul huwa Allahu ahad, sema yeye Allah ni mmoja. Allahu samad, yeye ndiyo akusudiwa na kutegemewa. Lam yalid wa lam yulad, hakuzaa wala hakuzaliwa. Walam yakul lahu kufuwan ahad, wala hakuna aliyefanana naye hata mmoja. Hiyo ni Suratul Ikhlas min awwaliha ila nihayatiha. Wa qawluhu azza wa jalla, na kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Allah hakuwa kama mfano wake chochote, au hakuna kama mfano wake Allah chochote. Maana yake laisa, hakuna, kamithlihi, kama mfano wake Allah, shay'un, chochote kile. Ndio tunasema Kiswahili cha moja kwa moja, Allah hakufanana na chochote kile. Wa huwa as-sami'u al-basir, naye Allah ni msikivu, al-basir, tena ni mwenye kuona, kama ilivyokuja katika sura Ash-Shura aya nambari 11. Waqad ja'alaha ba'd ahli al-ilmi naw'aini, na kwa hakika wamejalia baadhi ya watu wenye elimu kwamba aina mbili wamejalia aina mbili. Wadakhala tauhid al-asma'i was-sifat, wakajalia tauhidi ya sifa na majina zake Allah subhanahu wa ta'ala fi tauhidi rububiyya, katika tauhidi ya kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala katika uendeshaji wake, kwa maana uumbaji wake. Wakasema kwamba tauhidi al-asma'i was-sifat yadkhulu fi tauhidi rububiyya, inaingia katika tauhidi rububiyya. Wala mushahata fi dhalika, wala hakuna kujadiliana wala kuna kishiana katika jambo hilo. Maana yake kwamba la munaqashata wala mumahaka, kwa maana hakuna kujadiliana wala kuhukumiana katika jambo hilo, liannaha wadhihatun bayyinatun, kwa sababu jambo hilo liko wazi wazi. Ndiyo maana ya wala mushahatan, hakuna kujadiliana wala kupinga katika upande huo, kama wanavyosema ulama, la mushahata fil istilahi, maana yake hakuna kujadiliana katika istilahi ambayo ilikuja mutarida munakisa, yani ikaja kwamba ikathibiti pande zote mbili. Fi dhalika, katika hayo, lianna almaqsuda wadihun, kwa sababu maksudi yake yako wazi wazi. Fi kalami, katika fi kila taksimaini, katika kila moja katika vigawanyo viwili hivyo. Asharhu qala الشيخ عبد الرزاق حفظه الله تعالى في هذا الدرس، katika somo hili bayanun, kuna ubainifu lima yataallaqu bi aqsami at-tauhid thalathati, kwa yale ambayo yanafungamana na yanahusiana na vigawanyo vya tauhidi vitatu. At-tauhid alladhi khalaqana Allahu Tauhidi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyokuwa ametuumbia sisi tabaraka wa ta'ala liajlihi, kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa aujadana litahqiqihi, na Allah akatuweka sisi kwa ajili ya kuithibitisha tauhidi hiyo. Waqad dallati nususul kitabi wa sunnati, na kwa hakika zimejulisha zile dalili za kitabu na sunna, bil istiqra'i, kwa kule kusomwa aya hizo na hadithi hizo, watatabu, na vile vile kuzifuatilizia aya hizo, annahu yanqasimu ila thalathati aqsam, kwa maana hiyo tauhidi yanqasimu imegawanyika ila aqsami thalathatin, katika vigawanyo vitatu. Wakasema kwamba tauhidi rububiyya ni tauhidi rububiyya, tauhidi uluhiyya, tauhidi uluhiyya wa tauhidi al-asma'i was sifat. Na baadhi ya maulama wakaongeza ya nne tauhidi mutabaati rasul, tauhidi ya kumpwekesha Mtume sallallahu alayhi wasallam, kumfanya yeye ndio pekee yake wa kufuatwa. Wa hiya aqsamun mutalazimatun mutarabitatun, navyo ni vigawanyo ambavyo vilikuwa vimelazimiana, vimeshikamana na vimefungamana. La yanfaku ba'dhuha an ba'd, haviachani wala kutengana baadhi kwa vingine. Imanu al-abdi bi rububiyyati llahi azza wa jalla wa asma'ihi tabaraka wa taala wa sifatihi, imani ya mja kuamini uumbaji wa Allah na uendeshaji wake Allah mambo na majina yake Allah subhanahu wa ta'ala na sifa zake. Yastalzimu an yukhlasa al-ibadata kullaha lillah, yani asema yastalzimu an yukhlisa, somo hivyo hasa inalazimishia ya kwamba huyu mja atakase al-ibadata, ibada kullaha, zote hizo, lillahi azza wa jalla, zifanye kwa ajili ya Allah azza wa jalla. Wa an yufridahu tabaraka wa taala, na ampwekeshe Allah tabaraka wa taala wahdahu, peke yake, bila ibadati, kwa ibada. Wa alla yattakhidha ma'ahu al-andada wash-shuraka, wala sifanye pamoja na Allah kufanya miungu wala kufanya washirika, akawa anamshirikisha Allah kwa miungu hiyo na washirika hao. Wa tauhidi al-uluhiyyati yatadhammanu tauhid ar-rububiyyah, na tauhidi ya ibada inakusanya ndani yake tauhidi ya kuendesha kwake Allah subhanahu wa ta'ala mambo na uumbaji wake Allah tabaraka wa ta'ala. Wa tauhid al-asma'i was-sifat, na vile vile inakusanya tauhid al-asma'i was-sifat. Wa ashara Sheikh rahimahullahu ta'ala, na shekhe akaashiria rahimahullahu ta'ala fi akhir hadithihi, katika mwisho wa hadithi yake, katika mwisho wa mazungumzo yake akasema, an hadhihi al-aqsam, kuhusiana na vigawanyo hivi, anna min ahli al-ilmi man ja'alaha qismain, kwamba kwa hakika katika miongoni mwa watu wenye elimu wapo wale ambao walikuwa wamejalia kwamba huo mgawanyiko wa tauhidi kwamba upo katika aina mbili. Faja'ala tauhid ar-rububiyyata, wakajalia ile tauhidi ar-rububiyya, wa tauhid al-asma wa sifat, na tauhidi asma wa sifat qisman wahida, kuwa ni kigawanyo kimoja. Wa huwa tauhidun ilmi, nayo ni tauhidi ya kielimu, kwa maana kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, kwa maana mtu asome ajue Allah ana nguvu gani, Allah ana uwezo gani, Allah yeye ndio muendesha kila kitu na yeye ndio muumbaji wa kila kitu. Wa tauhid al-uluhiyyati, na tauhidi uluhiyyati qisman, kwamba ni kigawanyo kingine ambacho kinajitoshelezesha. Wa huwa tauhidul amali, wakasema kwamba hiyo ni tauhidi ya kimatendo. Walihadha baadhi ulama yaqul, na kwa ajili hii baadhi ya maulama wanasema tauhidi qisman, tauhidi imegawanyika katika sehemu mbili. Wakasema tauhidu ilmi, kwanza ni tauhidi ya kielimu, maana yake kwamba tauhidi ambayo kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumsoma yule Allah jalla jalaluhu, ukubwa wake, uumbaji wake, na Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiye ambaye aliweka kila kitu katika ulimwengu huu. Yantadhimu tauhid ar-rububiyya, ambao ndani yake katika tauhidi hiyo tauhidul ilmi panapangilizika tauhidi rububiyya wa tauhid al-asma'i was-sifat, na tauhidi al-asma'i was-sifat, lianna kulla minhuma, kwa sababu kila moja katika hizo mbili al-matlubu fihi al-ilmu wal-ma'rifatu wal-ithbat.
Kwamba kunatakikana ndani yake papatikane elimu ya kusoma, ya kujua kielimu, wa maarifa na maarifa, wal ithbat na kuthibitisha. Na kigawanyo cha pili wakasema tauhidi wa amali, ni tauhidi ya kimatendo, ambayo hiyo anasema huwa tauhidi al-uluhiyyati, nayo ni tauhidi ya kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada, biifradi llahi subhanahu wa ta'ala, ni kwa kule kumpokesha Allah jalla jalaluhu bil ibadati, katika lile jambo la ibada, wa ikhlasu din lahu, na kuitakasa ile dini kwa ajili yake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kullun min hadhaini at-tauhidain, na kila moja katika tauhidi hizi mbili, tauhidi amali na tauhidi ilmi, maqsudun lilkhalqi, ndiyo ambayo inakusudiwa katika kule kuumba kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Kama yadullu, kama ambavyo inavyojulisha, lilawwal, kujulishwa na ile tauhidi ya mwanzo ilmi, qaulullahi subhanahu wa ta'ala, kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala paliposema Allahu alladhi, Allah ndiyo ambaye khalaqa sab'a samawati wa min al-ardi mithlahun, Allah yeye ndiyo ambaye alikuwa ameumba mbingu saba na ardhi na mfano wa, yani kwa maana ardhi wa min al-ardi mithlahun, na mfano wa ardhi akaumba kama hivyo mbingu saba, kwa maana ardhi ipo saba, kwa maana ardhi nazo vile vile ziko ngapi? Zipo saba. Ardhi, mbingu ziko saba na ardhi vile vile ziko saba. Yatanazzalu al-amru bainahum, panateremka amri baina ya hizo mbingu na hiyo ardhi. Litaalamu, ili viumbe wajue, anna Allaha ala kulli shay'in qadir, ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala juu ya kila kitu yeye ni muweza. Wa anna Allaha qad ahata bikulli shay'in ilma, na kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala amekizunguka kila kitu kwa elimu, kama ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala anavyoeleza hayo katika suratu Talaq aya nambari 12. Wayadulu lithani, na inajulisha kwa ile tauhidi ya pili, tauhidu amali, qaulullahi tabaraka wa taala, kauli yake Allah tabaraka wa taala pale aliposema wama khalaqtul jinna wal insa, na wala sikuwaumba majini na binadamu, illa liya'budun, isipokuwa wapate kuniabudia mimi, kama ilivyokuja katika suratu Dhariyat aya nambari 56. Anasema Shekhe hafidhahu Allahu taala, fil ayati alula, ndani ya aya ya mwanzo, khalaqa, Allah ameumba, liya'lamu, ili wajue, pale Allah aliposema lita'lamu anna Allah ala kulli shay'in qadir, ili watu wapate kujua. Kwa hiyo tauhidu na ilmi ni tauhidi ya kielimu. Wathania, na aya ya pili, khalaqa liya'budu, Allah ameumba ili waje wamwabudie yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tauhidul amali, fahadhani tauhidani huma maqsudul khalqi, basi tauhidi mbili hizo tauhidi mbili maksudio yake ni ule uumbaji wa Allah, maanake kunapatikana maksudio ya kuumbwa kwa viumbe. Anaalama, kutambua asmaa rabbina wa sifatihi, ni kutambua sifa majina ya Mola wetu na sifa zake. Wa anna arifahu, na kwamba sisi tutambue jalla fi ulahu, na kwamba sisi tumtambue Allah subhanahu wa ta'ala, bima ta'arrafa ila ibadihi bihi min asma'il husna, kwa vile ambavyo Allah alivyojitambulisha yeye kwa waja wake katika majina yake ambayo kwa mazuri, wa sifatihi al-ulya, na kwa sifa zake ambazo ni kwa tukufu, wa af'alihi al-azima, na vitendo vyake ambavyo vilivyokuwa vikubwa tena vitukufu. Kwa maana sisi tunazifahamu tauhidi mbili hizo, tufahamu majina yake na sifa zake, kadhalika tumfahamu yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini vipi? Kwa vile ambavyo alivyojitambulisha yeye kwa nani? Kwa waja wake, kwa sababu huwezi ukamfahamu Allah ukasema mimi Allah namfahamu, sababu maumbile ndiyo maumbile umepewa ya kumfahamu Allah, lakini hutoweza kumdiriki Allah na kumfahamu Allah isipokuwa yeye ndo akutambulishe, akujulishe kwamba mimi Mola wako niko kadha, niko hivi, niko hivi. Kwa hiyo vile ambavyo atakapotambulisha ndivyo sisi inatakana tufanye nini? Tufuate. Na vile ambavyo Allah alipokuwa kwamba hakueleza, basi sisi tunatakana tusite Tusiingie ndani sana tukaja kufuru. Wanau thani amali, na aina ya pili ya kimatendo, an yufrida au an yufrada bil ibada, kupokeshwa Allah kwa ibada, wa an yukhlasa ad-dinu lahu, na kutakasiwa dini kwa ajili yake. Wala mushahhata fi dhalika, wala hakuna kukinzana wala kujadiliana wala kupinga katika jambo hilo. Lianna man adda tauhida, kwa sababu yule ambaye mwenye kuhesabu tauhidi qismaini qismaini, ja'ala rububiyata wal asmaa was sifat tahta qismin wahidin wa huwa ilmi, huyo amejalia kwamba tauhidi rububia wal asmaa na sifat zote katika kigawanyo kimoja, nayo ni tauhidi na ilmi. Lianna almatluba fi kulli minhuma huwa alilmu, kwa sababu kinachotakikana katika kila moja katika aina mbili hizo ni elimu, kwa maana ujue kwamba Allah anasifikana kwa sifa hizi, Allah amejiita yeye majina haya, ujue hivyo. Wathani, na aina ya pili, alladhi huwa tauhidi aluluhiyya, tauhidun amali. Na ya pili kwamba tauhidi aluluhiyya ambayo inajulikana kwa tauhidi amali. Wa hadhihi alaqsamu thalatha, na vigawanyo hivi vitatu ni tauhidi umilat bitatabu'i wal istiqra'i likalami llahi wa kalami rasulihi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Vigawanyo hivi vitatu vya tauhidi vimejulikana, ulimat, vimejulikana bitatabu'i, kwa kule kufuatilizishia zile dalili kiundani, wal istiqra'i, na kuzisoma kiundani, likalami llahi, kusoma yale maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyokuwa ameyaleta katika Qur'ani, wa kalami rasulihi, na maneno ya mtume wake alayhi salatu wassalam. Wa huwa istiqra'un tamun, nao ni usomaji ambao ulikuwa umekamilika, kufuatilizia kiundani katika kusoma, kujua kiundani kabisa. Wa huwa hujjatun, nayo ni hoja, kama huwa sha'nu umurin kathiratin min ash-sharia, kama vile ambavyo lilivyokuwa jambo la mambo mengi au jambo lilivyo katika mambo mengi ambayo yalikuwa yamekuja katika sheria ya Uislamu. Urifat bil istiqra'i wat tatabbu'i likalami llahi wa kalami rasulihi, yamejulikana kwa kule kusomwa kiundani sana na kufuatilizishiwa kiundani sana yale maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala na maneno ya mtume wake sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Fahadha taqsimu litawhid taqsimun shar'iyyun. Mtu asije akasema kwamba huu ugawanyaji ni ugawanyaji wa bid'a bana. Huu ni ugawanyaji wa bid'a. Mwingine anaweza kaja na ugawanyaji wake mwingine kwa sio huo, akasema tauhidu dua. Pia unaweza kusema kuna tauhidi dua. Tambua wewe ujitambui wala ujielewi. Yaani tutakuradi kwa maneno hayo, tujitambui wala ujielewi, kwa sababu tauhidu dua ni tauhidi gani? Tauhidi uluhiyya, kwa sababu ni tauhidi la ibada. Sasa ujitambui wewe. Mwingine anaweza kusema mimi naweza nikagawanya chochote unachogawanya hapo kinaingia katika tauhidi hizo. Wewe sema chochote kile unachokijua. Useme tauhidi gani? Ha? Tauhidi al-mashi ila al-masjid, sio? Maana watu wa bid'a wanakuletea shubha hii na shubha ile. Alimradi kwamba wao walete utata tu. Ni watu ambao walikuwa wamepinda sana. Sasa ndio maana shekhe anasema fahadha taqsimu litauhid, huu ugawanyaji wa tauhidi taqsimu shar'iyyun, ni ugawanyaji wa kisheria. Bimaana, kwa maana annahu mutalaqa, umepokelewa huo min kitabillahi wa sunnati rasulihi salawatullahi wa salamuhu alayhi, kutoka katika kitabu cha Allah na sunna za mtume wake salawatullahi wa salamuhu alayhi. Unzur hadhihi al-aqsam ala sabili al-mithal, angalia vigawanyo hivi katika njia ya kutolea mfano. Fi surati al-Fatiha, tusende katika sura kubwa sana, twende katika sura al-Fatiha tu tuangalie. Allah anasema alhamdulillahi rabbil alamin. Hapo kunapatikana tauhidi rububia, rabb, tauhidi rububia, arrahman arrahim, maliki yawmiddin, tauhidi al-asma'i was-sifat. Arrahman ni sifa na ni jina, arrahim ni sifa na jina, maliki yawmiddin ni sifa na jina. Kwa hiyo hapo panapatikana tauhidi al-asma'i was-sifat. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, tauhidu al-uluhiyya. Wanzur hadhihi al-aqsam fi akhir surati fi al-Quran, na angalia ugawanyaji huu vile vile katika mwisho wa sura ya Quran aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, Qul a'udhu birabbin nas, tauhid ar-rububiyya, malikin nas, tauhid al-asma'i was sifat, ilahi nas, tauhid ar-rububiyya, tauhid ya nini? Ya uendeshaji wake Allah subhanahu wa ta'ala, yani kuendesha, yani tauhidi ya kuabudiwa kwake Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada zote ambazo alizokuwa amezekea sheria. Kwa leo panatosha hapo, sababu na dharura, tutakuja kuendelea biidhnillah tabaraka wa taala wa bimashiatihi subhana katika sehemu nyingine.